Uongozi wa shule ya sekondari Kashai iliyopo kata ya Kashai mkoani Kagera unaipongeza idara ya maji Bukoba BUWASA kwa kuwapatia kompyuta kwa ajili ya kutunza nyaraka za shule. Kompyuta hiyo imekabidhiwa Juni 22 mwaka huu katika shule ya sekondari Kashai na mkurugenzi wa BUWASA Bwana John Silati, ambapo amesema kuwa anakabidhi kompyuta hii ambayo ilikuwa ni ahadi ya mahafali ya mwaka jana. Bwana Silati amesema kuwa anaipongeza kamati ya shule ya Kashai pamoja na diwani wa kata hiyo Bwana Ramadhani Kambuga kwa kutoa ushirikiano wa kutosha. Usisahau kusubscribe channel yetu ya SYLI Classic TV.
Kashai oye! Habari za asubuhi. Mnaendeleaje na shule? Kama walivyo mwalimu alivyotangulia kuongea, kama alivyoongea mheshimiwa diwani, sisi tumekuja hapa kama BUWASA. BUWASA mnaifahamu eh? Ndio. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Bukoba, si ndio eh? Ndio. Nimeambatana na wafanyakazi wenzangu kuwashukuru walimu wa shule ya sekondari Kashai. Nipende kumshukuru mheshimiwa diwani, niwashukuru vile vile na wanafunzi. Kama alivyoongea mwalimu, kweli mwaka jana nilipata nafasi ya kualikwa hapo. Mwalimu, mimi naendelea kuwashukuru kwamba mliona kwamba na mimi naweza nastahili na kufaa kuwa mgeni rasmi katika shughuli yenu. Mimi nashukuru sana kwa hilo. Mungu aendelee kuwabariki. Pale mnapoona kwamba BUWASA tunaweza tukashirikiana na nyie katika shughuli yoyote, sisi tuko tayari kwa muda wote kushirikiana na shule ya sekondari Kashai. Neno moja nilionalo kwa nyie wanafunzi, sisi wazazi tunapokuja tunapoona kwamba kijana umefikia umri huu, mzazi amejitahidi, amenunua uniform, madaftari, kila kitu kwa ajili ya kukuleta hapa. Wazazi tunachotamani kila mtoto aweze kufaulu na asome vizuri, si ndio jamani? Ndio. Nyie wote mlioko hapa tunategemea kwamba kwa kutumia walimu wetu hawa tunatarajia kwamba hata katika ufaulu utaendelea kuongezeka kila siku, si ndio eh? Ndio. Kwa hiyo lakini kama alivyoongea mheshimiwa diwani, kikubwa kinachotakiwa mwanafunzi lazima kwanza uwe na nidhamu, si ndio eh? Nidhamu kuanzia kwa wadogo na kwa wakubwa, nidhamu kwa walimu wenu, si ndio eh? Lakini mwatumie sana walimu pale wamefundisha hujaelewa, ni wajibu wako kumfuata mwalimu akueleweshe, si ndio? Kwa hiyo tunategemea kwamba mwalimu watoto hawa tunaelewa Kashai nidhamu iko juu, si ndio eh? Ongezeni nidhamu, ongezeeni juhudi zaidi katika kusoma na katika muongeze ufaulu. Mkifanya vizuri na mwalimu na yeye anafanyaje? Si walimu wanafurahi eh? Ndio. Lakini mheshimiwa diwani, nikushukuru vile vile kwamba nilishiriki na mimi kwenye hafla ile ya kuwapongeza walimu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba walimu, kwa hiyo nyie mkifanya vizuri sana na walimu wanafanyaje? Na kule juu vile vile viongozi wetu wanaendelea kuwapongeza walimu wa Kashai, si ndio eh? Kwa hiyo sisi tumekuja hapa BUWASA kuwaleteni kama tulivyoahidi jamani. Tumewaletea mwalimu, tuliona kwamba mna changamoto katika mwalimu kuandaa mitihani yenu, kumbukumbu zenu, mwalimu alikuwa anahangaika, si ndio? Lakini mwalimu aliposema kwamba anahitaji kompyuta, sisi tukasema kwamba hilo liko ndani ya uwezo wetu. Na vile vile mwalimu alitaka turekebishe mfumo wa maji pale, si ndio? Lakini nasikitika kwamba haufanyi kazi. Lakini mwalimu, ninachoweza kuahidi, kutoka hapa fundi watakuja pale. Ninaamini kabisa sasa kutoka hapa fundi atakuja, na nina uhakika kama tatizo ni, na ninaamini kwamba tatizo ni la kawaida, atakuja fundi atarekebisha na wanafunzi wataendelea, kwa sababu jamani,
Makofi jamani.
Mama Samia oye! Waziri wa maji oye!
Mheshimiwa Rais akasikia kilio chetu wana Bukoba, wana Kashai, akatujengea vyumba 12 vya madarasa hapa shule ya sekondari Kashai. Hapo mpo eh? Kwa vyumba 12 sawa sawa na shule ngapi? 3. Sio jambo la kawaida kwa miaka miwili, sio jambo la kawaida. Tunatafuta watoto wetu mkae vizuri, msome vizuri. Mheshimiwa Mungu anawapenda sana na madiwani wote wanawapenda sana. Lakini pia mwalimu akatuambia watoto wetu hawa hawana vyoo.
Kwa hiyo tukaenda halmashauri, mimi na madiwani wenzangu, naibu meya Mwajabu, mstahiki meya Rumanyika, mheshimiwa mbunge Byabato na mkurugenzi wetu, tukazungumza, wametupa vyoo matundu 13, milioni 14,700,000. Lakini pia nimalizia kuishia hapo, mheshimiwa mgeni rasmi, kwa umuhimu wa Kashai bado tumependelewa, tumepewa jukumu kubwa na heshima kubwa. Tunajengewa sekondari mpya itaitwa Samia Suluhu Hassan. Kashai oye! Byabato mbunge wetu oye! Mama Samia oye! Madiwani wetu wote chini ya mstahiki meya Rumanyika oye! Kwa hiyo mgeni rasmi, nimeona maneno niyaseme kwenye utangulizi kusema kwamba katika juhudi zinazoendelea rais wetu amefanya kazi kubwa sana, Mama Samia Suluhu Hassan, mbunge wetu Byabato amefanya kazi kubwa sana sana, lakini pia madiwani wenzetu wote wanaoniunga mkono tumefanya kazi kubwa nzuri ya wanakashai. Sasa hii nalo kuja ambalo kiongozi wetu amekuja kutusaidia, anaona juhudi zinazofanyika Kashai, akasema jinsi mnavyokwenda na sisi tuwaunge nini mkono. Wanafunzi ninyi tunapoondoka hapa, na wasii vitu viwili. Mafanikio yako ni nidhamu yako, mafanikio yako ni utii wako, mafanikio yako ni heshima yako. Ukishafanikiwa kupata kazi, ukapata hela, huwezi kumkumbuka mwalimu, utamkumbuka mzazi, lakini aliyekuandaa kufikia mpaka leo ni nani? Kwa hiyo mwalimu kwanza, mengine baadaye. Hapo vipi? Kwa hiyo nimeona tu nishomekee hilo. Nategemea kuanzia kesho nitakuwa naona wazazi wote wa Kashai wote 1218 nitakuja hapa, wazazi wote kuja kuwapongeza walimu.
Mwaka jana mwezi wa 11, baba aliye mbele yenu alikuwa mgeni rasmi katika graduation ya kidato cha 4. Katika ugeni wake yako mambo mengi aliyoyaongea. Aliwaasa usomaji mzuri, aliwaeleza maneno mazuri mengi na aliwaaga wale waliokuwepo. Lakini moja ya neno alilolisema baada ya kilio chetu kwamba hatuna vifaa kwa ajili ya maandalizi mazuri ya kuwafundisha na kuweka kumbukumbu zenu, alitamka kwamba atatuletea seti ya kompyuta ikiwa imekamilika. Kwa hiyo siku ya leo amefika kwa ajili ya utekelezaji wa maneno yake.
Kwa majina naitwa Edwin Diomedes, ni kaka mkuu wa shule ya sekondari Kashai. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu naoongoza, napenda kushukuru kwa zawadi hii waliotupatia. Zawadi hii itatusaidia kwa mambo mengi sana, kama mwalimu alivyoshasema hapa kwamba itatusaidia kuhifadhi kumbukumbu labda za mitihani na mambo mbalimbali, si ndio? Kwa hiyo napenda kushukuru sana. BUWASA oye! Asante.
Mimi mbele yenu naitwa Esther Dalaile Ntinda, ni dada mkuu wa shule ya Kashai. Ningependa kuwashukuru wanabuwasa kwa zawadi ambayo wametuletea, ambapo kama mnavyoiona hapa mbele ni nzuri sana na inapendeza kwa kweli.